Unaje hili mtoto zuri, mtoto lina shape.
Hatari. Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vidogo, shape shape, mtoto la.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Kupitia katika account ya dada wa taifa Mange Kimambi, of course ameaibua mazito kwelikweli katika familia ya Diamond Platnumz pamoja of course na Zuchu, baada ya dada wa taifa Mange Kimambi kumposti mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Rita, ambaye alikuwepo katika video ya Diamond ya My Number One. Sijui unanielewa? Yes, huyo mwanamke inasemekana ngoma ndo mwanamke wa Diamond Platnumz, lakini pia in spite of all that ameposti picha ambapo Diamond akiwa na huyo mwanamke chumbani, and it's the same bed ambacho Diamond amekuwa akikiposti kipindi yuko na Zuchu. Lakini pia in spite of all that imejulikana kwamba huyo mwanamke, she's pregnant, ni mjamzito na ana ujauzito wa Diamond. Lakini pia ukiziangalia hizo video vizuri, inaonekana kabisa huyo mwanamke at the time yuko na Diamond, ndugu zake kama kina Idi Santos, wakina Queendalyn walikuwa wanajua na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa ni issue kubwa kweli kweli kupitia katika mitandao ya kijamii. And of course video ya huyo binti ndio hii hapo ambayo unaiona sasa hivi kwenye video yako hapo. So swala hilo limekuwa ni kubwa kweli kweli, na sasa hivi ndo kila mtu amekuwa akilizungumzia katika mitandao ya kijamii, like everyone is talking about it, na watu wengi wamekuwa wakimuonea sana Zuchu huruma juu kwa haya mambo ambayo of course Diamond amekuwa akiyafanya mara kwa mara and Zuchu yeye kumsamehe and something like that. Lakini pia in spite of all that, dada wa taifa Mange Kimambi alitoa ushauri akasema kwamba Khadija Kopa muangalie sana Zuchu asije akavunja vitu vya Diamond Platnumz ndani. Lakini pia alitoa ushauri kwa Mama Dangote kwamba hakikishe leo yupo nyumbani kwa Diamond kulinda vitu vya mtoto wake visije vikavunjwa. Sasa asubuhi ya leo Diamond Platnumz kupitia katika akaunti yake ya Instagram of course kule ametoa tamko rasmi kuhusiana na hizo picha pamoja na video ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, zimekuwa zikitapakaa. So Diamond Platnumz ameandika hivi: nimeona kuna clips zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani za mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa. Lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na tukaanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili limeshafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Umeona? So Diamond Platnumz amekuja kutoa tamko rasmi kwamba mwanamke huyo alikuwa naye ni mwaka 2023, 2023 kule, lakini pia walishaachana na hilo swala Zuchu analifahamu. So swala jipya kama watu wengi ambao walivyokuwa wakifahamu kama Mange Kimambi alichokiposti. Ni swala la mwaka 2023 na Zuchu alilifahamu na walishasameheana yeye na Diamond na wanaendelea na maisha yao mapya. Sio, unanielewa? So Diamond pia amethibitisha kwamba huyu mwanamke hatua au taratibu za kisheria zinafuatwa juu yake kwa kutumia picha yake kumblackmail katika mitandao ya kijamii. Sio, unanielewa? So hilo ni tamko rasmi kutoka kwa Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, na kwa mujibu wake hizi taarifa ni mpya kwetu, lakini kwa Zuchu ni taarifa za zamani kwa sababu alishazifahamu na of course hayo mambo yameshapita, yani ni mambo ya long time ago. So what's your comments about that kuhusiana na hizi video za Zuchu pamoja, I mean hizi video za Diamond pamoja na huyu mrembo Rita ambaye amekuwa katika video yake hiyo ya My Number One of course, na Vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond na Zuchu, una lipi la kumshauri Zuchu? And of course pia Diamond. Na je, unaona ndoa hapa katikati kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Tafurahi sana kusoma komenti yako. Mimi ni Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Mtoto nalionaje hili? Mtoto zuri.
Hatari.
Mtoto lina shape.
Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana udogo. Shape shape. Mtoto la